We just give like the way we have been giving. So as you come, Honorable Oscar, be Christ-like, don't become like Christians. Karibu.
Naona Chepkonga ako na kazi mpya mbele. Hii ya siasa ikikwama, Chepkonga, shikana na kina Bishop Luga. Rais wetu wa Kenya, viongozi wote walio hapa, bishops wetu walio hapa, viongozi wa kanisa na watu wote wa Kipkorgot, Chamgei. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache sana, Your Excellency. Kwanza mimi nimefurahi sana. Wakati nilikuja hapa Kipkorgot, hii kanisa ndio ilikuwa mali ingine, singedhani tutafika hapa. Lakini nataka niseme pongezi kwa chairman na timu yako, pongezi kwa wenyeji wa kanisa hili, kwa sababu kitambo sisi tufike ama kabla sisi tufike, hao wenyewe walikuwa wamejitolea kabisa. Na nataka niwaambie pongezi sana kwa sababu chairman na timu yako na kanisa, najua wamefanya kazi mzuri. Na unajua kidogo chairman, vile Wanaina amesema makanisa mengi yanajengwa zaidi ya miaka 5. Lakini nyinyi Kipkorgot mmejenga kanisa na miaka 1.5. Nataka niwaambie pongezi sana. Na najua pia bado mko na kazi mingi. Najua Bishop, mimi nilikuwa nimesema hii mambo ya kanisa tuweke break kidogo. Tufanye kazi nyingine hapo. Lakini kwa ile tumejenga kama hii imefika mahali, I think hii iko about 90%, imebaki about 10%. Nafikiri tutatafuta namna tumalizie ili ing'are vizuri vile inatakikana. Na Your Excellency, unajua nikikuomba ukuje Kipkorgot kwa sababu wewe pia ulichangia hapa, na kwa sababu umefika, naomba uchague kazi moja. Uchague kama utajenga Sunday school ama utatununulia viketi. Kama umefika, tunajua mambo yatakuwa mazuri. Na pia nataka nitambue marafiki. Niko na timu kali sana hapa, Your Excellency, wenye tunafanya kazi na wao ya ujenzi ya kanisa. Nataka kila mtu asimame mwenye tunatembeanga pamoja. Simameni tu popote ulipo, simama. Tuko na timu kubwa ya Nairobi na wapi, ilikuwa tu haraka hatukuweza kualika, lakini nataka kanisa mpigie watu makofi. Kwa sababu hao watu wote tulikubaliana ya kwamba tutajenga makanisa. Nitaomba Your Excellency, tuko na kanisa kama 6 karibu iwe tayari. Tuko na kanisa kule Kapcherop karibu iwe tayari, ikiongozwa na Kiprono kule. Tuko na kanisa Kesses kwa Julia CPA karibu ikuwe tayari. Tuko na kanisa Kapsabet, tuko na kanisa Kapseret na tuko na kanisa hapa Paonia. Yote karibu hapa annex ya Omondi karibu ikuwe tayari. Na sisi wote tumetembea pamoja na hatuchagui, sisi tunajenga kanisa zote, Catholic, AIC na zingine zote zile. Nataka niseme siku ile itakuwa tayari ukuje utufungulie. Sisi hatuhitaji wakati ya harambee ukuje, lakini tumeamua hata hii kazi ya serikali, Your Excellency, kazi yako pia Kindiki, kazi ya kufungua, ya kulaunch, kazi yako ni kuja ku commission wakati imeisha. Na mimi nataka niseme asante sana kwa watu wote wa area ya Kipkorgot. Bishop wetu umehubiri vizuri sana. Karibu unipendue kidogo. Unajua roho ilikuwa imeenda mbali, lakini nataka niseme pongezi. Sasa nataka nichukue nafasi hii nimwalike gavana wetu. Na gavana, nataka nikupatie kazi kidogo, uintroduce PSS wako hapa ili tumalizie kwa wakati inayofaa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.